Channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Bana, katika siku hii ama siku ya leo katika episode ya 5. Walio wengi wanajua kabisa ambako tulianzia. Kwa hiyo tumeanza tena kumix chorus backing. Okay? Tunafundishana namna nzuri ya kumix, kuzifanya hizi sound vizuri, lakini nimeona nichukue tu hiki kipande ambacho kilibaki afu baadaye tupigie mazoezi. Kwa sababu lengo la mazumuni si ni elimu tu, kuelewa namna ambavyo tunaweza kumix hizi backing zika sound vizuri. Haijalishi kama yawepo manini huku kidogo tu hapo. Okay, twende kazi. Hatua ya mwanzo utagusa nani control katika kibodi yako, afu baadaye utakuwa unazishika namna hii. Hizi hapa track namna hii. Then unakuja ku create group hapa, add group channel to select. Pa kawaida liwe stereo kama unavyozidi kuona, lakini unaweza kuliname hapa au unaweza ukaacha, ni wewe tu sasa. Okay, mimi nitaname hivyo chorus. Kwa hiyo nikiplay hapa kwa vocal zangu zote zina sound katika group hili hapa. Okay, hatua za mwanzoni kabisa tutapani left and right. Tutaangalia sauti ambazo zinafanana, kwa mfano kama hizi hapa.
Niko hapa Baba.
Okay, hizi tunazipani vipi ili zikae sawa? Nachukua hii hapa naipiga full, na hii naipiga full kabisa, lakini hii hapa pili yake naiweka kama 71, na hii ya pili yake naiweka kitu kama 71 hivi. Okay, sasa tukisikiliza hizi hapa sauti nne lazima zi sound hivi.
Niko hapa Baba.
Okay, tutamaliza hizo, lakini pia tutakuja tuwashe zingine hapa.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine.
Okay, nitaipiga full, nitaipiga full, nitaibalance hii kwenye 61 na hii itaishia kwenye 61 namna hii. Hii hapa nitaipiga kitu kama full na hii nitaipa full. Hii nitaiweka kitu kama 54 na hii nitaiweka kitu kama 54. Tusikilize zote sasa zina sound vipi.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Okay, hatua hizo za mwanzoni tutaingia katika uwanja wa kuwekea plug. Okay, lakini huu muda naomba niuchukue kuwakumbusha wageni walionifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni basi ninakuomba sana uweze kusubscribe account yangu, lakini pia bila kusahau kugusa alama kengele. Okay? Ukifanya hivyo utajiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video katika channel yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa producer wako Daizo. Okay? Ni vizuri ukasubscribe ili kuwa mwanafamilia. Twende kazi. Hatua za mwanzoni lazima tupani left, tusha pan left and right, lakini pia kuna kitu ambacho kitakuja kuikamilisha hiyo sound ikae sawa. Kuna kitu hiki hapa ambacho mimi nitakuwekea hapa. Kuna hiki hapa nitaweka. Njoo kwenye modulation hapa. Njoo chukue double for stereo. Niwie lazi Mafua kidogo hapa ananisumbua. Kwa nipo natafuna pipi mafua hapa. Dunia hatua za mwanzoni kabisa lazima ufanye hatua hizi hapa. Kuwa makini sana namna kuiseti hii hapa. Walio wengi wanaionaga tu katika nani zao, katika program zao, ila bila kujua yani wengine hawajui kama inafanya kazi kwa uzuri kama huu ambao mnaenda kukuonyesha mimi. Okay? Unafanyaje hii kuifanya ikae isound vizuri? Yaani kupe matokeo mazuri. Unafanyaje? Kuna preset ambayo tutaanza nayo. Tutaichukua preset hii hapa unaoiona hapo. Tutachukua hiyo preset, lakini pia kuna vitu hapa inatakiwa tuvipange katika mpangilio mzuri ili tupate sound nzuri. Mimi naomba wakati navipanga hivi hapa ni play muziki, ni play vocal zetu ziwe zinaimba, afu wakati mimi naitafutisha penyewe. Twende kazi.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. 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 Niko hapa Baba, unapogusa.
Okay? Ni hivyo ambavyo mimi nimeweza kuvipanga hivi hapa. Nikisema kwamba labda tusikilize before jinsi ambavyo zilikuwa zina sound vocal zetu hizi, utakuta ziko tofauti sana na new, afu tusikilize.
Niko hapa Baba,
Tunaenda kuwasha hii, twende tuone.
niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse. Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Okay? Namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuandaa chorus yako ikasound vizuri. Lazima utumie Adobe for Stereo, ni kitu ambacho kinakupa mpangilio mzuri wa kuzipanga sauti zako zikasound vizuri, unaona. Hata kama kuna zingine huku, yani kuspan left and right huku, kuna sehemu zingine, kwa mfano kama hapa ipo full pan, nimeipani full, lakini tukija kuangalia kama hii, au nikupe mfano huu hapa, hii inakusaidia kuziweka vocal zako zikae maeneo haya, zikae hapa na huku mwishoni na hapa. Ina maana eneo kuanzia hapa kuja huku Itakuwa lina sauti nyingi hapa zimepangiliwa. Ndio mpangilio huu hapa. Zina sound vizuri yani, ndio zinaenda kukamilika kwenye hiyo panning yako ambayo umeifanya. Ukiweka hii hapo double for stereo inakupa mpangilio mzuri sana. Okay. Namna hiyo. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kupangilia vocal zako zika sound kama unavyozisikia hapa.
Niko hapa Baba, unapogusa wengine nami
Unaona ni kinyuti?
niko hapa Baba, unapogusa wengine nami niguse.
Okay, lakini pia kuna kitu kingine hapa ambacho unaweza kukigusa. Okay? Ila kwa hapa naomba nishie hapa, nikualike kufuatia katika episode ya 6 tuweze kuona nini tutakifanya zaidi na zaidi. Okay? Ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix. Basi naomba niseme na watu ambao wanahitaji plug, wanahitaji software mbalimbali kama FL, Cubase, Logic, Studio One na vitu vingi kaza wa kaza huko. Vinapatikana vyote hapa kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kunicheki tu kwa namba yangu niliyokuwekea hapo, tukafanya biashara kabisa kwa uaminifu mkubwa. Okay, lakini pia wanahitaji labda huduma za kufanyiwa mix katika nyimbo zao na mastering, basi ni vizuri mkanicheki kwa namba yangu inayopita pale, ni tukaangalia namna gani tuweze kusaidizana tuweze kufanya mix. Okay, popote pale ulipo unaweza kutuma project kwa njia ya WhatsApp au Telegram, ikanifikia hapa data yako yote, afu mimi nikafanya mix then nikakutumia audio iliyokamilika. Ni hivyo tu. Mimi niweke mkazo kwa watu ambao watakuwa ni wageni wa hii channel, wasisahau kusubscribe, kujiunga na hii channel, uwe mwanafamilia. Lakini pia usisahau kugusa alama kengele, utajiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika hii hapa channel. Lakini pia wanaohitaji kujiunga katika group la maproducer linapatikana WhatsApp. Ni mzuri kunicheki kwa namba yangu. Sina la ziada paka pale.